VibrationTV, burudani masikioni pako.
Vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa VibrationTV, leo ni moja kati ya siku amazing sana ambayo tumefanikiwa kukutana na ILUX Man, msanii mkubwa. Kwa nini huwa anapenda sana kutumia kwenye jina lake amalizie msanii mkubwa? Leo tutajua. Hakikisha umesubscribe, like na comment kwenye channel hii hapa ya VibrationTV. Nyuma ya kamera nikiwa na Director Sey, kwenye mic ni GG Professional wa Gasco Sey.
Kaka vipi?
Ah, poa.
Uko poa?
Niko poa, shukuru.
Siku ile umeanzaje kaka?
Ah, fresh.
Umewaka sana sio?
Ah, shukrani sana, kawaida bro.
Bana, mara mwisho kuongea na wewe ulisema kwamba umetambulishwa kwenye kwenda kupokea tuzo ya mkoa au sio?
Yeah.
Ilikuwaje kule ambapo ulikwenda?
Ah, shukuru Mungu nikaenda kweli nikaja tuzo msanii bora wa muda wote. Yeah.
Tuzo bora msanii wote au sio?
Yeah, mkoani, yeah.
Labda pengine tungetaka kujua ambapo ulikuwa ukishindanishwa nao huko ambapo ulikuwa.
Ah, wasanii kule ni wengi, wakina Zuiza, wakina Snopa, wengi sana. Pia sikuwalaumu kutokuchukua tuzo ya msanii bora wa mkoa, maana mwaka ule mambo yalikuwa ni mengi sana. Kwa akaamua kunipa ile ya msanii bora wa mkoa. Yaani msanii bora wa muda wote yani. Yeah, na trend muda wote.
Au sio? Tungetaka kujua vitu ambavyo labda pengine ambavyo vinaweza kuwa viliingia kati kutokana na mwaka mzima hapo ambavyo viliingia kati mpaka ikatokea mpaka kuchukua tuzo ya msanii bora.
Ya, mambo yalikuwa mengi, ukiangalia mwakani iliachia tu ngoma moja mwezi wa kwanza ile nikafanya na My Baby ile ya trend picha lile yani ya nikachia ile video, na baada pale Maza akawa naumwa ikaendaenda mpaka mwakani Maza alivyotuacha hadi sasa hivi.
Au sio?
Kwa ya sikubahatika kuchukua, lakini online nilikuwa nazungumzika, ndio wakaniona nipe hiyo nafasi.
Licha ya kuwa ulikaa kimya kutokufanya kazi zote, lakini tukiangalia ILUX Man ni msanii ambapo mpaka sasa hivi anazidi kuongeleka. Je, unahisi ni vitu gani ambavyo vinakufanya mpaka sasa hivi unakuwa on top na unaongeleka?
Ah, mimi ni mkubwa bro. Kwa mtu yoyote ukiwa mkubwa hata ukifanya kitu kadogo lazima kaende viral.
Au sio?
Yeah.
Labda ni vitu gani ambavyo labda pengine wewe unavifanya ambavyo vinakufanya mpaka uwe unaonekana kila siku kwa watu? Maana tunaona kuna mambo mengi ambapo unayafanya.
Mambo nayofanya sio mambo ya maajabu sana, na uwezi ukasema mimi ndo mtu ambao nafanya. Kuna wengine ambao wanafanya, lakini yanaonekana kwa ukubwa kwa sababu cha kwanza mimi ni msanii kilio cha jamii, cha kwanza mimi tena, cha pili mimi ni mkubwa. Kwa hiyo nikifanya kila kitu lazima kiende viral. Ndio kama unaona vile naonyesha familia yangu na kwa vitu watu wakishachukua wanachukua kwa uzito, maana macho ya watu wengi hapo kwangu.
Ya vile vile nikikumbuka kipindi huko FM Media, kuna kitu ambacho ulikiongea ambacho uliulizwa kwamba ILUX Man, hivi kambini unapoishi hakuna wasanii wengine?
Yeah.
Ukadai kwamba wasanii wapo na ushirikiano upo. Tunatamani kusikia neno kutoka kwako kuhusiana na hilo swala.
Ah, unajua mimi nikiendaga kule kufanyaga interview au nikitoka nje ya Nyarugusu kufanya interview, sijitambulishi mimi kama mimi. Mimi natambulisha Nyarugusu nzima. Natambulisha Kigoma nzima. Yaani kila mtu, hata wewe nakutambulisha kule. Sasa siwezi nikaenda kule niseme nianze kujitapa mimi tu eti Nyarugusu nipo mimi ILUX Man au hivi na hivi, no. Basi hakutokuwa maana mimi kuitwa msanii mkubwa. Unapoitwa msanii mkubwa, yani unawakilisha watu kutoka sehemu kuwapeleka sehemu nyingine.
Na ni kwa nini uliamua kutambulisha kambi? Na tunatambua wasanii wengi washaenda Dizim, namaanisha Millard Yao waliingia, kuna wasanii waliingia Millard Yao, ile sitowataja. Kuna waliingia Crown Media na waliingia media nyingi sana, lakini walishindwa kusema ambacho ulichokiongea wewe.
Yeah. Yeah.
Unahisi walijisi kitu gani mpaka wakaamua kujiangalia wao wenyewe?
Ah, mimi sijui, labda waulizie wao. Ila mimi ninachojua mimi nawakilisha kambi na mkoa mzima. Kwa hata nikifika sehemu yoyote lazima niwakilishe, hata mtu aliyobaki huku niwakilishe kufika sehemu fulani pale.
Una connection nyingi na watu kutoka kule. Unaweza ukatuambia labda ulipataje hiyo connection mpaka ukawa unajulikana kule sana?
Hakuna connection kubwa zaidi ya kufanya vizuri. Wewe fanya vizuri, wenyewe watakutafuta na utaenda kufanya. Yeah.
Nilitamani pia tuzungumzie kuhusiana na swala la Lilian Queen. Nadhani tumezungumza sana kuhusiana na hilo, tuhamie huku upande wa pili kuhusiana na swala la
Yaani China.
Mchina the Bird Lady. Tumesikia kwamba unamhitaji kwenye mahusiano, maana fununu ilivyo ni kwamba wewe hauko naye kwenye mahusiano lakini unamhitaji. Unaweza ukatueleza kidogo kuhusiana na hilo swala?
Ah, sijakuelewa vizuri swali lako.
Yaani hauko naye kwenye mahusiano, unamhitaji kuwa naye kwenye mahusiano.
Wewe piga piga chenga.
Yeye hayupo tayari kwa inavyoonekana. Unaweza ukatuelezea kidogo kwa hilo swala?
Ami kwenye hii swala siwezi nikapenda niwe mwongeaji sana, lakini kitu ambacho naweza nikawajibu, naweza nikasema kwamba Mchina wadogo zangu wanalilia sana, na kingine ambacho naweza nikazungumza, mimi Mchina nampenda sana.
Okay.
Nampenda sana sana, awe mgonjwa, awe na ukimwi, awe yani awe kivyovyote, awe vyovyote, mimi nampenda sana.
Umezungumzia swala la ukimwi. Pengine labda watu wanamsema sana kwamba ana ukimwi au pengine mmeshapima mpaka okay.
Sijamaanisha na ukimwi. Nakwambia hivi, napenda, nasema hivi, nampenda Mchina sana kwa madhaifu yake yoyote.
Mgonjwa. Okay.
Sijamaanisha eti ana madhaifu, a.
Yaani kwa madhaifu yake yoyote Mchina mimi nampenda hivyo hivyo. Yaani awe mgonjwa, awe ana mimba, awe ana ukimwi, awe anaanguka, awe tajiri, awe maskini, yaani mimi nampenda hivyo hivyo.
Mimi nigusie hapo hapo, ni kitu gani ambacho kimekufanya wewe umpende Mchina kivyo vyote? Ni kitu gani kikubwa ambacho umekiona kwa Mchina? Kwa sababu tunatambua mwanaume ili ampende mwanamke lazima awe na vigezo fulani au na sababu fulani ambazo zinaweza kumfanya ampende huyo mwanamke. Ni kitu gani?
Nyota yangu na ya Mchina ni vitu ambavyo vinaendana sana. Yaani Mchina alizaliwa kwa ajili yangu na mimi nilizaliwa kwa ajili ya Mchina.
Na
Bwana, tukiangalia back in the days hapa nimefanya exclusive interview na wasanii wengi hapa. Wakawa wameniambia swala la kwamba ILUX Man ni mtu ambapo ni ombaomba sana. Anapofika sehemu anatakiwa kuombaomba kila kitu. Na mara mwisho ulienda kwenye Nandy, ilikuwepo ni festival Nandy, ukawa umeomba show pale. Sasa ili swala la kwako la kwenda kwa labda pengine kwenda kuwania tunzo Kigoma huko, labda kuna watu ambapo wanahisi kwamba uliomba hilo swala litokee na kwa vile ambavyo liliomba na halijatokea, inakuwaje hapo? Unaweza kuwa na kitu gani cha kuongea hapo?
Kaka mimi naweza nikakujibia, yaani naweza nikaongea kitu kimoja. Hakuna mwanadamu ambao hajawahi kuomba. Na sisi wasanii sisi tunaombaga sana, asikudanganye mtu. Na ukizungumzia kweli pale Kigoma kuna baadhi ya show ambayo niliomba, kuna zingine ambazo sikuomba, walinihitaji wenyewe kama wanavyoniita kwa sasa hivi. Lakini kuna baadhi wengine niliomba ili nipate zile nafasi za mimi kuitwa. Hakuna msanii ambao hajawahi kuomba hapo. Hayupo.
Kabisa.
Hayupo. Na labda mimi singekutaniwa kule, labda na wao hawangejulikana, maana kipindi ya perform na festival na perform na wakina Chino, wakina Alikiba walikuwa wananiulizia pia muziki wa Nyarugusu. Na nawaeleza Nyarugusu kuna hivi, kuna msanii yule na clip na nakuwa nawaonyesha kabisa.
Kabisa.
Kwa hiyo labda ndio ilifungua milango hiyo, hawezi kwa unajua.
Tunavyoona kabisa.
Yeah.
Tunavyoona mziki hapa kwetu unafuatiliwa sana huko nyuma, hata Afrika, hata nje ya mipaka ya Afrika.
Sana.
Lakini mara mwisho umeenda hapo Kigoma kufanya exclusive interview.
Sana.
Labda pengine ile swala la kwenda Kigoma kufanya exclusive interview ama kuona toka, haoni kwamba itakuja kuleta sura ya kusema kwamba lile swala wanasema kwamba ILUX Man ni msanii omba omba ama kaomba interview ndo akaamua kwenda kufanya?
Kwa mimi kwenda kufanya pale kuna ubaya gani? MNFM imeni DM ikaniomba niende, nikamwambia fresh, ikanilipia nauli ya kwenda kurudi, ikanipangia hoteli kubwa Kigoma, nikaenda nikafanya nikamaliza nikarudi. Sasa kuna ubaya gani mimi kufanya? Acheni na hizo kauli. Ukisikia mtu anaongea hivyo ujue akili yake haiko sawa.
ILUX Man ni mtu ambapo anapenda kuonyesha maisha yake real sana mtandaoni ambapo anayoyaishi. Sio mtu wa kuigiza sana maisha.
Siwezi nikafeki maisha.
Au sio? Lakini sasa ni kitu gani ambacho unakiona?
Siwezi.
Maana ulisema mara ya mwisho kuna mastaa ambapo walikufuata wakakwambia kwamba vitu ambavyo unavifanya vitakuja kuonyesha kwamba unakuja kujishusha hadhi kwenye sanaa. Unahisi ni kitu gani ambacho kwanza kilikufanya mpaka ukawa na ule moyo wa kuzidi kufanya hayo mambo licha ya kuwa huko ufanye kazi yoyote ile ya muziki?
Kaka, unaona mimi ILUX Man, mimi sijawahi kufeki maisha. Na siwezi nikakuonyesha kitu ambacho sina. Asikudanganye mtu huko kutana na mtu akwambie eti ILUX Man ni tajiri. No, mimi ni maskini sana. Alafu mimi ni mtu wa kawaida sana. Asikudanganye mtu. Sina muda wa kufeki maisha. Kama sina utajua sina, na kama nacho utajua nacho. Sina muda wa kuigiza maisha mzee. Cheni unakuta cheni nanunua 300, nije nikwambie 500. Hiyo haipo. Ikiwa jelo nitakwambia jelo.
Kwa unataka kutuambia ILUX Man sio mtu wa kuongeza sifuri sana kwenye maisha?
Na mimi sina hizo mzee wangu.
Kitu cha 10,000 unasema una laki. Au sio?
Sina hizo.
Neno moja hapa kwa mafans.
ila na mimi nina swali moja la mwisho. Mimi nadhani hii topic tulikuwa tumeshaongea, lakini nataka turudi nyuma kidogo. ILUX Man unadai kwamba ulikuwa unamhitaji Mchina kimahusiano. Lakini mpaka muda huu hatujajua, je, ulimfuata Mchina ukamwambia kwamba unamhitaji kimahusiano au unaishia kusema kwenye mitandao tu, umeshindwa kwenda kuongea ambacho unatakiwa ukiongea kama mwanaume?
Mimi nilianza kumtongoza Mchina 2020. 2020. Na nashukuru kwa sababu yeye mwenyewe anajua. Sijaja hapa kupiga kampeni ya kwamba ni ndo na kama na muaddress, no, naongelea hisia zangu. Maana mimi Mchina nampenda sana. Unajua si vijana tunapotoka sehemu moja. Na hiyo sehemu ambayo tunapotoka si ni moja tu. Unajua unapoenda kumtongoza mwanamke ambao sio nyota yako. Nazungumzia yani nyota zenu haziendani, mtasumbuka sana. Na katika hao wanaume ambao waga Mungu amenijalia kugundua kweli huyu mwanamke nyota yangu, mimi nimo. Mimi najuaga huyu ni nyota yangu kweli. Kwa na ukikutana na mtu ambaye ni nyota yako, uwe mwanaume uwe mwanamke, yani ukikutana na ule mtu hata mkikoa chumbani, watu wakisikia lazima kambi nzima ichanganyikiwe.
Umesema kwamba umekutana naye, umeanza kumapproach tangu 2020.
20.
Umesema kwamba umeona kabisa kwamba yule ni nyota yako, na inavyoonekana yeye anaona kama wewe sio nyota yako kwa sababu ni muda mrefu tayari 2020 mpaka 2026, almost 6 years. Wewe kwa upande wako unahisi ni kitu gani ambacho kinakushawishi bado uendelee kuwa naye, maana yeye anaonyesha huo moyo hana?
Yeye hajaonyesha huo moyo wako. Kwani wewe ulipiga naye story akakwambia huo moyo ana?
Inavyoonekana, maana si, miaka 6 sio mchezo.
Kawaida, kawaida.
Lakini tunatamani kujua ni majibu gani aliyokujibu kwa sababu unadai kwamba ulimtongoza.
Lakini na vipi mmeshawahi kuwa na mahusiano?
Leo tuweke wazi tujue.
Mi Mchina hajawahi kunijibu vibaya.
Alikujibu kitu gani? Hicho tunatamani kujua hicho.
Hajawahi kunijibu vibaya, hajawahi.
Ni jibu gani ambalo lilitoka kwa Mchina sasa kwamba kama ulivyomwambia mimi nakupenda alijibu nini?
Hajawahi kunipa jibu hadi leo, lakini waga tunaongea fresh. Hata hapa naweza nikamcall tukazungumza fresh, lakini sasa hapa nipo kwenye party, nampigiaje mzee wangu?
Basi ungejaribu kumpigia ili tupate uhakika wa dakika 5 tu, naomba sekunde 5 kutoka kwako.
Yani unajaribu
Sawa basi, kama hilo limekuwa ngumu, twende turuke na hili basi hapa.
Sasa hapa nipo kwenye party. Yeah.
Kuna namna fulani mastaa hapa kwetu mnakuwa mkitoka mkialikwa na media za nje. Tumekuona umetoka umekwenda kufanya interview huko. Mara mwisho tena ulienda huko ukafanya show. Nyagomani tulimuona katoka akawa amefanya tour media. Hata tukimwangalia Dogo Founder naye alitoka hivyo akawa amefanya ya kwake. Lakini kuna namna fulani mastaa hapa kwetu wanakuwa wakisema kwamba mziki wa Kibembe ama mziki hapa kwetu upo mabegani kwao. Hata nao unasema kwamba wewe ndio msanii mkubwa hapa. Tungetaka kujua ukweli hapa kati. Yupi ambapo ni anaubeba mziki hapa kwetu?
Unajua mimi wala mimi mambo ya kujisifu anaishindaga sana ndugu yangu. Niseme nijisifu eti mimi ndo hivi, mimi ndo hivi. Hiyo sio dunia yangu mzee wangu.
Au sio?
Au ukute mimi na fake mambo fulani, no. Kama anazungumza hivyo ni wao ndio wanazungumza. Hata wewe unaweza ukazungumza tu. Mimi ndo mtangazaji namba 1 kambini, lakini hawezi kudanganya mashabiki. Mashabiki wenyewe wanajua uhalisia ukoje. Na hiyo kauli wanaosema eti wao ndio wanabeba, mimi sina comment. Labda waulizie mashabiki wao.
Ase, unyama sana.
Na hiyo kuzungumza kwamba oh tunataka kwenda international, wote endaje international na mkoa mkoani yenyewe tu hajatoboa. Ona tuzo ya mkoa. Hiyo international unaendaje? Kwa sababu ndugu yako yuko Marekani amerekodi challenge anaimba ngoma yako ndo unasema international. International pambania wakina Mondi wale walianzaga Tandale, wakatoboa Tandale, wakaenda wateke Tanzania mzima, wakaiteka, wakaenda wateke East Africa nzima hivyo hivyo. Sasa wewe unataka eti duniani East Africa unasikika na wakati hapa tu.
Unataka kujuliwa ulimwenguni na pale ambapo unapoishi ujuliwe.
Mzee, hapa bado.
Au sio?
Mimi kwa mtazamo wangu naona kama vile unahitaji sana Bembe to the world. Ni kama vile unaishusha down kwa sababu Bembe to the world, na wewe unafanya Bembe to the world na unataka kusema kwamba Bembe to the world wanataka kubezi sana kwenye dunia kabla hawajateka mkoa.
Mi sipo hapa kumjaji mtu au kujadili mtu, maana kila mtu ana maono yake na pia ana mambo yake anawazaga yeye. Mi hiyo sijui ndo nini, sijui ndo the word, mi hiyo sijui, mi nachojua tufanye muziki mzuri tupeleke basi. Yeah.
Nilitamani pia tuzungumzie kuhusiana na swala la leo. Kenny Mtusafi anachukua jiko. Na kuona wewe pia umehudhuria hapa. Unajisikiaje wewe kama wewe?
Kweli najisikia vizuri sana maana najua si vijana tunakatika sana. Kwa hiyo ukiona kijana anafika level hii na kuchukua jiko ni kitu kizuri, alafu unabidi mwape appreciate zaidi. Yaani ndio maana nimekuja hapa kumsupport ndugu yangu Kenny.
Okay.
Ya pia hongera zake kwake kwa kuchukua jiko.
Tulitegemee kwako wewe lini?
Mimi muda wote tu, hata kesho unaweza ukasikia, hata kesho kutwa, kwa hiyo muda wote. Pia tuombe Mungu itokee.
Okay. Lakini umeshajipanga kuhusiana na hilo swala la kuchukua
Mimi nipo vizuri sana. Mimi siwezi nikakwambia eti yani mimi kwenye maisha yangu mimi muda wote niko fresh yani. Muda wote niko fresh.
Okay.
Siwezi nikajua kwenye vitu ambavyo sina. Hata ikitokea tukila ndagaa, tukila pombe tunapita hivyo hivyo.
Lakini pia unaweza ukamshauri nini Kenny Mtusafi, maana unajua maisha ya ndoa yana changamoto nyingi sana.
Mimi sijawahi kuoa, lakini ushauri wa sisi babachela ambao naweza nikashauri ya kitu ambacho naweza nikamshauri Kenny, apende mke wake, pia mke wake ampende, wakae chini wajenge, waanzishe maisha.
Angalia kamera.
Duniani hapa hakuna jipya kusema utaenjoy umalize dunia nzima. Hivyo wamepata huyo mwenza, washikamane tu wajenge mambo, watuletee familia mpya. Yeah.
Asante sana. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kuna maisha sasa hivi vijana wengi, okay, vijana wengi wanaoa kutokana na mkumbo, lakini pia mastaa wanaoana kulingana na kwamba wanatamani kutengeneza kitu fulani.
Nahitajika kule.
Wewe kwa upande wako unalionaje hilo?
Mimi hapo sina la kuongea, lakini navyojua mimi siwezi nikaoa kwa kufuata mkumbo. Au siwezi nikaoa kisa tu mwanamke amepita, amevaa vizuri, ndio nikutongoze niruke na wewe, hapana. Kuhusiana hiyo siwezi nikawa na comment sana, labda waulizie wao, wanaweza wakawa na majibu zaidi au wanaokurupuka kuoa.
ILUX Man anatuandalia nini baada ya hapo?
Baada hapa chochote tu ambao kitakuwa mbele.
Mziki mzuri tunaotaka kusikia kwa
Ya sure. Muda ukifika nafikiri nitafanya hiyo.
Nadhani ulikuwa nami mwanzo mwisho kipenda piga mastori na ILUX Man, na tulikuwa tuna ongelea mambo mengi sana ambayo yanamhusu ILUX Man. Nadhani ILUX Man alikuwa FM Media siku zilizokwisha hapa, namaanisha ilikuwa ni siku ya jana alikuwa FM Media, na kuisha FM Media alipitia media mingi nyingi sana, na tulipiga naye mastori kuhusiana na mahusiano yake kati yeye na Mchina. Alituambia mambo mengi kuhusiana na mahusiano yao. Na sina mengi ya ziada. Ciao.
VibrationTV, burudani masikioni pako.